Uko tayari? Haleluya. Tunaendelea na mafundisho ya somo letu liitwalo Ulimwengu wa Roho. Katika somo hili tunatazama ulimwengu wa roho ili tuweze kufahamu, tujue ndani yake kuna nini, tujue namna ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Kama tulivyoona awali, na Biblia inasema katika Wathesalonike ya kwamba ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili huu. Tuliona ya kwamba mwanadamu ameishi kabla ya kuwepo duniani, roho yake haijaumbwa, roho yake haijazaliwa, ameishi katika ulimwengu wa roho. Na upo uthibitisho ya kwamba baada ya maisha ya dunia hii, roho ya mwanadamu ambayo ndiyo mtu aliyeumbwa na Mungu huishi mahali katika ulimwengu wa roho, kama ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Luka, ikitoa simulizi ya mtu mmoja ambaye jina lake halikutajwa katika Biblia kwa sababu ya utajiri wake akaitwa tajiri. Ilitosha kuitwa tajiri. Lakini katika ulimwengu wa roho utajiri wake haukumsaidia. Akaishi katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa mateso. Na Yesu akitoa mfano wa mtu ambaye alikuwa maskini, na Biblia haitaji hata kama alizikwa, maana Biblia inasema tajiri akafa akazikwa. Yaani maskini hata si ajabu ndani, au kama mtu anavyotupa takataka za chakula. Biblia haikuandika hata kama alizikwa. Kumbe tunavyohangaika katika mwili, yani kwa Mungu hakuna maana yoyote ile. Hayo ni mambo ya kimwili. Oh, haleluya. Jioni hii ya leo naomba tuangalie milango. Tuangalie nini? Milango ama malango. Tunaangalia nini? Milango ama malango katika ulimwengu wa roho. Nami naomba tusome ndio andiko letu ambalo ningependa lituongoze, Yohana sura ya 10 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Yohana sura ya 10 mstari wa 7 hata ule wa 9. Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu ulimwengu wa roho. Biblia inasema, wewe uliyefika, basi Yesu aliwaambia tena,
Amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
mimi ndimi mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Oh, haleluya. Biblia inatoa tafsiri ya mlango, na tafsiri hii haikutolewa na mtume, haikutolewa na nabii, imetolewa na Mungu mwenyewe. Maana Yesu Kristo ni Mungu. Amina. Na Yesu Kristo anasema mlango hutumika kuingia. Amina. Hutumika kuingia katika ulimwengu wa roho na hutumika kutoka katika ulimwengu wa roho. Oh, haleluya. Na yeye akajitambulisha ya kwamba ndiye mlango wa kondoo. Tukienda taratibu tunaona ya kwamba moja, mlango ama lango ni nini? Moja, inaweza kuwa sehemu, mahali, sehemu ya kuingilia au kutoka. Sehemu ya kuingilia au kutoka. Na kwa sababu tunajifunza ulimwengu, tunaongea mlango katika ulimwengu wa roho, sehemu ya kuingilia ama kutoka. Lakini Yesu anasema unaingia kutoka kufanya nini? Lazima iwe ili kupata malisho. Maana yake ili kuishi. Maana yake ili kuishi, ili kupata uzima. Oh, haleluya. Vitu hivi viwili ni muhimu, ya kwamba mlango huu ukiutumia utapata uzima, utapata malisho. Kwa hivi unaingia ukiwa na malisho hayo. Haleluya. Sasa Yesu alikuwa anasema kama vile ambavyo kondoo, wanyama katika mwili wanahitaji malisho, wanahitaji kutolewa kwenye zizi kwenda mahala penye majani na kurudi ndani ya zizi. Anasema yeye Yesu ni mlango. Amina. Yeye Yesu ni mlango. Katika ulimwengu wa roho, kondoo ni watu wanaomwamini Yesu. Watu wanaomwamini Yesu ndio kondoo. Na amethibitisha ya kwamba wapo watu kabla yake na baada yake ambao amewaita wevi na wanyang'anyi. Wamefanya kazi ya kuambia watu ya kwamba wao ni lango ama malango, na wapo watu watakuja kufanya kazi hiyo ya kuwaaminisha watu ya kwamba wao ni mlango ama ni malango, lakini hawataweza. Haleluya. Na tuliona ya kwamba kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili, ipo milango ya miji, ipo milango katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hapa Yesu anajitambulisha kuwa mlango, na huu ni wa uzima wa milele. Amen. Lakini nataka tuangalie namna ambavyo kila siku tunaweza tukaishi kwa wakati ule ule katika ulimwengu wa mwili na wakati ule ule katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maisha yetu yako rohoni, yako rohoni. Malisho yetu, kustawi kwetu kunaanzia rohoni. Kwa hivyo kila siku lazima roho zetu, roho yako, roho yangu ipate nafasi ya kuwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na sisi ambao tunamwamini Yesu tupate nafasi ya kwenda mbele yake, ya kwenda mbele za Bwana atupe malisho. Kadhalika wapo watu ambao watakwenda katika ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho wa giza, wakidhani ya kwamba malisho yao yako kule, kufanikiwa kwao kuko kule. Amina. Naomba tuangalie maandiko kutoka Mwanzo 19 mstari wa kwanza na wa pili. Tumeangalia mlango ni nini. Pengine haujasahau ya kwamba Biblia imesema Yesu ndiyo mlango. Ndiyo nini? Yesu ndiye mlango. Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu akiwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
oh haleluya,
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu.
amen. Biblia inasema hivi, Lutu alikuwa amekaa wapi? Mlangoni. Mlangoni pa Sodoma. Mlangoni pa Sodoma. Kama tungechukulia Dar es Salaam ni Sodoma, Dar es Salaam ina mlango ama ina malango ambayo watu wanaweza wakaingia. Kwa hivi ingekuwa kama Lutu alikuwa amekaa airport ya Julius Nyerere na watu wanashuka, anawaona wanatoka kwenye ndege. Ama angekuwa amekaa Bunju B kwenye daraja linalotenganisha Bagamoyo na Dar es Salaam, akawaona watu wakiingia. Hilo ni lango. Amina. Ama angekuwa amekaa barabara ya Bagamoyo mpakani mwa Pwani na Dar es Salaam, ama angekuwa amekaa kwenye bandari ya Dar es Salaam, ambako meli zinaingia na watu wanaingia. Huo ni mlango. Jinsi unavyofikiria vile vinavyo katika ulimwengu wa roho upo mlango. Kama upo wa anga kwenye ulimwengu wa roho upo. Kama upo wa Bagamoyo, wa Bagamoyo upo. Kama upo wa baharini, meli zinatia nanga pale bandarini, kwenye ulimwengu wa roho upo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba ipo milango. Kuna mlango wa nchi, mlango wa mji, mlango wa familia, na kuna mlango wako binafsi. Haleluya. Kwa hivi ili uweze kuombea nchi ya Tanzania, kama maombi ambayo tumekuwa tunaomba, lazima unakwenda katika ulimwengu wa roho kwa lango la Tanzania, lango la nchi. Kama unaombea jamaa ambayo labda ni kabila fulani, utakwenda kwa mlango huo. Kama unaombea ukoo ama familia, lazima upite kwenye mlango huo. Kama unapita kwenye mlango wa familia, huwezi kuombea nchi. Haleluya. Tusome Kutoka 33. Kwa hiyo naomba uwe umeandika ya kwamba kazi ya mlango ni ile ile, lakini milango inategemea na sehemu. Mlango wa nchi, mlango wa jamaa, mlango wa familia, mlango wa kwako binafsi. Kutoka 33 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa.
Oh, haleluya. Inatosha. Biblia inasema kila mtu mlangoni pa hema ya nani? Kila mtu mlangoni pa hema yake. Neno hema limetumika kama familia, kama nyumba. Kwa hivyo watu wako kwenye familia na kuna mlango wa kuingia kwenye nyumba ile. Kila mtu mlangoni pa hema yake. Kwa hivyo tunaona huu ni mlango ambao ni wa familia. Lakini tusome tena kutoka katika Waamuzi 16:3. Ninasoma uone ya kwamba Biblia inatamka kuhusu mlango ama malango katika ulimwengu wa mwili, lakini haya ndiyo tutakayoyaona ama yapo katika ulimwengu wa roho. Amina. Waamuzi 16:3 Biblia inasema,
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron.
oh haleluya. Nchi ina lango, miji ina lango. Kwa kuna lango la Dar es Salaam. Kuna lango la Dar es Salaam. Ndiyo maana katika utawala pia upo utawala Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfano, kutoka serikali ya mtaa mpaka nchi. Kwenye kila lango kuna ufalme. Kwenye kila lango kuna nini? Kuna ufalme. Ama kuna uongozi, ama kuna mamlaka. Ndio maana Biblia inasema tunashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hizi ni mamlaka zinazotofautiana kutokana na eneo. Kwa hivi hata hapa mtaani Boko, katika ulimwengu wa roho, tuseme ulimwengu wa roho wa giza, yupo mtu hapa ambaye amepewa mtaa. Yaani ukiingia unaweza kusema wewe humjui mkubwa wa mtaa hapa. Na ili uweze kushinda lazima uwe na mamlaka, uingie kwenye ulimwengu wa roho na umshinde yeye aliye katika ulimwengu wa roho wa giza. Lakini inawezekana nguvu yako ikawa ya kumshinda yule aliyepewa mtaa wa Boko, lakini sio ya kumshinda ukiingia wilaya ya Kinondoni. Sasa kwamba mimi naingia katika ulimwengu wa roho wilaya ya Kinondoni, maana katika ulimwengu wa roho wilaya ya Kinondoni watakuwepo watu wengi ambao unaweza kufanya vita nao. Unaweza wakaishinda wilaya ya Kinondoni, lakini kuna lango la Tanzania ambako Watanzania wote watakusanyika katika ulimwengu wa roho. Kama ni falme za giza, ukiingia kupambana nao kwenye lango hilo, wanasema amekuja, wanasema alianzia Boko akaja Kinondoni, sasa amefika huku. Haleluya. Kwa hivi tunapoongelea milango, hatuwezi tukaluka maeneo. Kwa mfano, hata katika kuomba, kama wewe huwezi kujiombea, huwezi kumwombea mwingine. Amina. Wewe ni mlango. Kama huwezi kujiombea mwenyewe, hutaweza kumwombea mtu mwingine, hutaweza kuingia kwenye familia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Basi sasa ninaomba tuangalie namna ya kuingia katika ulimwengu wa roho, ama milango katika ulimwengu wa roho. Ninaingiaje katika ulimwengu wa roho? Mlango upi unanipeleka katika ulimwengu wa roho? Mlango wa kwanza. Mlango upi unanipeleka katika ulimwengu wa roho? Tuanze na imani. Hebu sema imani. Tuanze na imani. Tuliposoma katika Yohana, huo ni mlango wa kwanza. Tuliposoma katika Yohana 10, Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu ndiye mlango. Amina. Yesu ndiye mlango. Anayemwamini Yesu anaweza akaingia katika ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai. Amina. Nami nasema watu wengi tumekwisha okoka, lakini mlango huu hatuutumii. Na Biblia inasema katika Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa imani ni hii.
Kutumia neno la Mungu kufanya mambo yasiyoonekana kuonekana. Kama utaweza kufanya mambo ambayo hayaonekani katika ulimwengu wa mwili yaonekane, ama kufanya mambo ambayo hayafanyiki kwa mikono ya mwanadamu yakatokea, basi unapita katika mlango wa imani. Kitu chochote ambacho kitatokea sio kwa mikono ya mwanadamu, haleluya, kinatokea kwa sababu ya imani ya yeye aliyeokoka. Sasa hiyo imani ni kwamba katika akili ya mwanadamu haiwezekani, lakini wewe unasema itakuwa. Amina. Tulisoma andiko la Wafalme, hebu turudie ile ya Wafalme wa Kwanza 17:1. Wafalme wa Kwanza 17:1. Biblia inasema,
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
amen. Hapo Eliya haombi, ni neno la imani. Halifanyiki kwa mikono ama kwa sayansi. Maana yake ni kwamba Eliya anakwenda katika ulimwengu wa roho, anasema ninaizuia mvua. Tukimwangalia Petro na Yohana walipokwenda katika sinagogi, na Biblia inaita mahali pale mlango mzuri, wakamwambia yule kiwete, simama, simama uende. Na vifundo vya miguu vikanyooka, akasimama akaondoka. Ni kwamba wametengeneza kitu kwa imani, na mtu akiwasikia wanatamka hivyo atawaona kama wenda wazimu hivi. Kumbuka, kila kinachoonekana kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona. Kwa hivyo kama unataka kubadilisha kitu katika ulimwengu wa mwili, lazima hicho kitu kitokee kwanza katika ulimwengu wa roho. Mfano huu tuliuona pia ya kwamba katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka 45, Eliya alimwambia mfalme Ahabu, anasikia sauti ya nini? Ya mvua. Wakati jua linapiga jua kali, alafu yeye anasema kuna mvua inafanyaje? Inanyesha. Maana yake ameitengeneza mvua katika ulimwengu wa roho. Mvua iko inanyesha katika ulimwengu wa roho. Alafu anasema baadaye itathibitika katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Yesu akifundisha kuhusu imani alisema imani inaweza kuzaliwa, inaweza kukua, inaweza ikafa. Imani inapimika. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ikiwa mtu atakuwa na imani kiasi cha punje ya mbegu ndogo ya haradali, anaweza kuuambia mlima huu ng'oka, utupwe baharini, na ukang'oka. Oh, haleluya. Kwa hivi kama unahitaji uwe mtu ambaye unayatamka yasiyokuwepo kuwa yamekuwa, lazima uongeze imani yako. Na ni imani juu ya neno la Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo ni neno. Ndio maana yeye mwenyewe anasema mimi ni mlango. Kwa hivyo haitoshi kumwamini Yesu. Amen. Haitoshi kumwamini nani?
Yesu peke yake. Unatakiwa ukue katika ile imani. Watu wengi wanamwamini Yesu, hata wewe unamwamini Yesu, ndio maana uko mahali hapa, lakini hauishi katika ulimwengu wa roho kwa sababu kiwango chako cha kumwamini Yesu hakijakuwa toka ulipomwamini. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa katika boti, katika mashua, katika Marko 4 na 5, akienda na wanafunzi wake, na dhoruba ikaipata chombo kile. Petro, Yakobo na Yohana na Tomaso na Mathayo walianza kupiga kelele, Yesu akiwa amelala katika shetri, na wanamuuliza, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia? Alipoutuliza upepo, alipoikemea bahari, aliongea maneno matatu tofauti. Mathayo anaandika tofauti katika sura ya 8, Luka anaandika tofauti katika sura ya 8, na Marko katika sura ya 4 anaongelea jambo lile lile lakini differently. Anasema, enyi wenye imani haba. Haba ni kiwango. Anawauliza, imani yenu iko wapi? Maana yake wamemwamini Yesu, wako naye kwenye boti, wamemfuata, wameacha kuvua, Mathayo ameacha kutoza ushuru, wako na Yesu, lakini anawauliza imani yenu iko wapi? Anawauliza, hamna imani bado? Enyi wenye imani haba, imani yenu iko wapi? Hamna imani bado. Mathayo anaandika hivyo, Luka anaandika hivyo, na Marko anaandika hivyo. Oh, haleluya. Kwa hivi kuna mambo ambayo hayatokei katika maisha yako kwa sababu ya imani yako. Tumeona mlango unatupeleka mahala pa malisho. Mlango unatupeleka mahala pa mafanikio. Mlango unatupeleka mahala penye uzima. Mlango unatupeleka mahala penye mali, mahala penye fedha, mahala penye utajiri, mahali penye afya, mahali penye maisha. Sasa kwa sababu hatuna imani bado, kwa sababu imani yetu ni haba, hatujafika mahala penye malisho na tukaishi kwa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko pamoja na mimi? Na wengi inawezekana tukaenda mbinguni kwa utakatifu, lakini tutafika mbinguni tukiwa tumechoka kimwili. Yaani hoi, mtu umechoka na maisha ya dunia hii, unasema Yesu tu bora urudi. Biblia inasema Daudi alikuwa ameshiba siku, yaani siku zake zote zikakamilika, akiwa na furaha, akiwa na raha. Anasema, na kama unasema Yesu arudi ni kwa sababu una furaha, unataka sasa furaha zaidi ya duniani haipo tena, unataka ile ya milele. Sio uombe Yesu bora urudi kwa sababu ya magonjwa, ya vita, ya njaa. No. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi imani ni mlango. Ninaposema ninakwenda mahala fulani, wakati niko hapa, ninaenda chini ya ardhi, ninaenda chini ya bahari. Simesikia watu wakitamka hivyo? Hiyo ni imani, na mwingine hawezi kutamka hilo neno. Nimesikia mtu anasema e mvua, e upepo, e ardhi. Mtu mwingine anaweza kusema nitaongeaje na kitu ambacho hakitoi sauti? Imani. Oh, haleluya. Kama Wakristo Tungeelewa nguvu ya imani, tungebadilisha dunia. Sio imani ya kupigania dini, unaua mtu eti kwa sababu ya dini wakati huna lolote, na hata katika ulimwengu wa roho hawakujui. Sio imani ya kutetea kusema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, wakati wewe uliye na Mungu, uliye na mwana wa Mungu, huwezi kubadili kitu chochote. No. Bwana Yesu asifiwe. Mlango mwingine ni sadaka. Mlango mwingine ni sadaka. Inaweza ikawa rahisi sana kueleza namna ambavyo sadaka ya mtu inamuunganisha na Mungu wake. Inaweza ikawa rahisi katika ulimwengu wa giza kuliko katika ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai. Kwa sababu watu wengi tunafahamu ya kwamba watu ambao wanataka kwenda kupata mali kutoka kwa shetani wataenda kwa waganga wa kienyeji na wataenda na nini? Na sadaka. Upande ule zinaitwa kafara. Wataenda na mbuzi, wataenda na ng'ombe. Na baada ya hapo wataua hata mtu. Baba anaua mama, baba anaua mtoto, ama mama anaua mtoto. Inatolewa kwa miungu. Sadaka inampeleka mtu katika ulimwengu wa roho kwa Mungu wake. Na kwa kadri ambavyo unatoa sadaka ndivyo unavyokuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Damu ya mbuzi haifananishwi na damu ya ng'ombe. Damu ya ng'ombe hailinganishwi na damu ya binadamu. Ndio maana mtu ambaye atakuwa ni tajiri sana na utajiri wake ameutoa kuzimu, atakuwa anaua watu. Tena watu wenye thamani kwake ambao atawaonea uchungu, mtoto, baba, mama, amtoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwanza kuangalia hilo andiko. Tutakwenda katika nuru. Yeremia 7:18.
Yeremia 7:18 Biblia inasema, watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Je, watu hawa wanikasirisha mimi? Asema Bwana.
Oh, haleluya. Hii ni sadaka, aidha nyama ya wanyama ama ya binadamu, aidha damu ya wanyama ama damu ya binadamu, na anapewa malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni ni shetani mwenye umbo la kike. Oh, haleluya. Turudie andiko tulilolisoma la Samueli wa pili 24. Angalia Daudi alifanya nini. Rudia andiko hilo tulilolisoma wakati tunafanya maombi kwa ajili ya Tanzania.
Samueli wa pili sura ya 24 25, neno la Mungu linasema, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Amina. Haleluya. Kama unataka ufanye kitu katika upate nafasi mbingu za mbingu, toa sadaka. Toa nini? Toa sadaka. Kuna kitu utakibadilisha katika ulimwengu wa roho.
Ndio maana unajua, angalieni na niseme tu, kuna watu wanabarikiwa zaidi kwa sababu wanatoa. Na hii kanuni ipo. Wewe unamtumikia Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, ama unaitumikia kuzimu. Hiyo kanuni haibadilishwi. Mungu baada ya kuweka hizo kanuni hazibadilishi milele. Hazibadilishi milele. Oh, haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sadaka inaongea. Sadaka inakutetea. Sadaka inaongea, sadaka inakutetea. Ndio maana Yesu alikataza usitoe sadaka wakati hauko vizuri, kwa sababu inakuwa haina kazi. Inakuwa sio mlango. Haiwezi kubadilisha kitu chochote. Naomba tusome Kutoka sura ya 17, tuanze mstari wa 10.
Kutoka 17 mstari wa 10, Biblia inasema, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake wote kwa ukali wa panga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu kwenye hilo andiko. Tutakuja kuona pia maombi ni mlango. Lakini nimelisoma andiko hili kwa pointi nyingine. Kulikuwa na vita. Na vita hii ilikuwa ya kimwili kati ya Amaleki na Israeli. Kuna mambo matatu katika andiko hili, ya kwamba Israeli walishinda vita kwa upanga wa Yoshua. Biblia inasema upanga wa Yoshua ndo uliwakata vichwa Amaleki. Si ndio umesoma hapo? Kama upanga wa Yoshua ndio uliwateketeza Amaleki, upanga huo nguvu yake ilitoka wapi? Haleluya. Lazima ushinde katika ulimwengu wa roho, ndipo utaweza kushinda katika ulimwengu wa mwili. Vitu viwili ndivyo vilivyoleta ushindi, ndivyo vilivyofanya upanga wa Joshua ukaweza kuwaua Amaleki. Biblia inasema ile fimbo ya Musa wakati alipokuwa akiinua, wakati alipokuwa akiomba, Israeli walishinda. Na wakati alipoacha kuomba, Israeli walipigwa.
Kwa hivi ilikuwepo vita ambayo inapiganwa katika ulimwengu wa roho, alafu matokeo yake yanatokea katika ulimwengu wa. Haleluya. Na kwa nini Musa ajenge madhabahu na aite Yehova Nisi? Ni kwa sababu katika madhabahu inafanyika ibada, na katika madhabahu inatolewa sadaka. Na baada ya kutolewa sadaka, Biblia inasema Mungu akaapa. Mungu akafanyaje? Ya kwamba atakuwa na vita na Amaleki milele. Walikuwa wameshinda tayari. Kilichomfanya Mungu aseme atakuwa na vita na Amaleki milele ni sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu. Ni ibada na sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu iliyopewa jina Yehova Nisi. Oh, haleluya. Kuna nguvu katika kumtolea Mungu. Mwanzo sura ya 9, Mungu anagairi kwamba hataiangamiza tena dunia, lakini ni baada ya Nuhu kujenga madhabahu na akachukua wanyama katika madhabahu akawateketeza. Biblia inasema ile harufu ya wanyama, manukato ikafika mbele za Mungu. Mungu akasema sasa sitaiangamiza tena dunia kwa gharika, na akaweka upinde kuwa alama ya agano hilo. Lakini kwanza nini? Sadaka. Kwa hivyo kama nataka Mungu aingilie maisha yako, abadili maisha yako, toa sadaka. Na Biblia inasema katika Warumi 12 ya kwamba sadaka ya kwanza, dhabihu iliyo safi, ni moyo. Wewe mwenyewe uwe sadaka. Jidhabihu wewe mwenyewe kwanza. Ukisha jidhabihu wewe mwenyewe kwanza, haijalishi thamani ya vitu unavyotoa katika madhabahu ya Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe uko kwa Mungu. Wewe mwenyewe. Oh, haleluya. Na namna ya kufikiria kwamba je, nimejidhabihu mbele za Bwana, nimejitoa mbele za Bwana au la? Pima tu ya kwamba inapotokea uchaguzi, umebaki na kitu kidogo, umebaki na shilingi 500 ndani, unaweza ukanunua soda ukanywa, hauna chakula siku hiyo, utaweza kuitoa sadaka na ushinde na njaa? Ukiona umeshindwa kutoa sadaka ukasema nikitoa sadaka nitashinda na njaa, ujue wewe sio dhabihu. Hivyo ukiona umeshindwa kufanya kitu kwa kujinyima wewe, kwa kujikana kwa ajili ya Mungu, bado. Yaani lango liko mbali. Lango liko mbali. Haleluya. Ukiona unafanya kitu kwa Mungu alafu unanungunika, ujue bado. Biblia ndivyo inavyosema katika Malaki sura ya 3 mstari wa 12 wa 13. Ujue bado. Ama sio wewe unayenungunika, mke wako ananungunika, ama mke wako ananungunika, ama watoto wananungunika. Jua huyo mke bado, ama mume bado, ama watoto wako mbali. Haleluya. Na tuliposoma kuhusu sadaka, tuliona sadaka ni vitu vingi. Usifikirie tu fedha. Huu muda tu unaotumia kuja hapa, kama ni masaa 4 umetumia, matatu huko kwenye ibada, mawili huko kwenye vyombo vya usafiri, jumla 5. Muda ni sadaka.
Kwa sababu kwa muda huo huo ungekuwa mahala fulani ukawa unafanya kitu ambacho kingekupa fedha. Kwa hivyo hata idadi yetu hivi siku ya Jumapili tutakuwa wengi, ni kwa sababu bado maisha yetu hatujatoa kuwa sadaka kwa Mungu. Muda hatujautoa kuwa sadaka kwa Mungu. Fedha hatujazitoa kuwa sadaka kwa Mungu. Hatutumiki na mali zetu na vitu vyetu. Bado hatuna imani. Naongelea mlango. Amina. Hatuna imani ya kwamba nikitumia masaa 5 kanisani kesho nitapata chakula ama la. Hiyo imani haipo. Na kwa sababu hatuwezi kuingia ulimwengu wa roho kwa imani na kwa sadaka, tutahangaika sana. Kila siku, kila mwaka tutabaki kuwa vile vile. Tutachoka mwili na hakuna tutakachoweza kukibadilisha, kwa sababu lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wa mwili ubadilike. Haleluya. Amina. Naomba kwa leo tuangalie pointi ya mwisho ya jinsi ya kuingia katika ulimwengu wa roho, jinsi ya kumgusa Bwana. Sifa na kuabudu, ama sifa na maabudu. Kama nilivyosema, andiko hili tutalitafakari kwenye maombi wakati ujayo, lakini kuna andiko jingine tutalitafakari kwenye maombi wakati mwingine. Kwa sasa nalitumia andiko la Matendo ya Mitume 16, tuanze kusoma mstari wa 25. Kwa ajili ya sifa na kuabudu. Ndugu zangu, kwenye ibada zetu wapo watu wengi ambao wanaingia kwenye ibada lakini mbinguni hakuna hesabu yao. Yaani hawajamgusa Bwana. Na Yesu akamwambia mwanamke yule Msamaria, Mungu ni roho na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, katika Yohana 4:24-25. Hebu tufikirie kidogo kuhusu kuabudu, kuhusu sifa.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Oh, haleluya. Ni nani aliyefungua milango ya gereza? Ni malaika wa Bwana alitumwa. Kwa sababu ishara ya kwamba malaika wa Bwana ametumwa ni kwamba ama kutakuwa na mwanga, nuru ndani. Ukiona nuru, ishara ya malaika. Tetemeko, ishara ya malaika. Ngoja tutalirudia andiko hili ili twende vizuri. Walikuwa wanamwomba Mungu na walikuwa wanamwabudu Mungu. Maana yake macho yao ya kimwili anaangalia kiatu cha mchungaji au saa. Yaani badala ya kusikiliza neno anaangalia ile shati ilinyoshwa ama haijanyoshwa. Ndio fikra zake hizo. Mwingine anasema mchungaji anavaa suti kila siku. Hayo ndio yanayoendelea katika akili yake. Milango ya fahamu, macho, masikio. Kama tunakwenda mbele za Yesu Kristo, hatutafikiria mambo ya dunia, hatutaangalia mambo ya dunia. Kwa kufanya hivyo, Hatuwezi kumgusa Mungu. Roho zetu haziwezi zikapelekwa katika ulimwengu wa roho. Haziwezi kuvutwa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu akili yetu, nafsi zetu hazina utulivu. Mungu haongei na watu ambao hawana utulivu katika mioyo yao, katika nafsi zao. No. Haiwezekani. Huwezi ukaisikia sauti ya Mungu popote pale bila utulivu. Na hata katika sifa. Ndio maana siku ile nikasema sasa tunapoimba alafu tunacheza kupindukia, hapana, kwa sababu hakuna ambaye anacheza cheza yale mastahili sijui manini ambaye yuko rohoni. Haiwezekani. Mtu anaruka anacheza sijui hivi anarudi. Haiwezekani. Huyo hayuko anamsifu Mungu. Huyo yeye ana ya kwake tu. Haleluya. Hey. Kuna jinsi ambavyo unaweza kuwa na furaha, eh? Kwa sababu unajua, kwa mfano kama hata unaruka hivi, unajua akili yako imetulia tu. Yaani ni kitu kuna staili ambazo unaenda na Mungu anafurahi. Roho yako inamfikiria Mungu, nafsi yako inamwadhimisha Bwana. Lakini unacheza kiasi kwamba unaambia nisije nikakosea staili ya kwenda hivi na kwenda hivi. Hamna kitu hapa. Haleluya. Hapa katika ulimwengu wa roho alikuja malaika na akafungua milango, kwa sababu watu walijimwaga mbele za Bwana. Yaani wameshafanya mambo makubwa huko, watu wameokoka na nini, wamefungwa. Yaani mle gerezani kama walikuwa wanamwadhimisha Bwana. Wanafurahi kufungwa, wanamwabudu Bwana, wanamshukuru Mungu. Ndani ya mioyo yao wanafurahi, wanabubujika. Yaani kwamba hakika kuzimu imeipata. Yaani wametikisika mpaka wanatuzuia tusiendelee. Wanamwambia Bwana, fanya kitu kikubwa zaidi. Mtu anaingia kanisani hapa, anakaa hapo. Baada ya dakika 5 anakaa mstari wa 3. Baada ya mstari wa 3 anatoka nje. Baada ya dakika 10 anaenda tena kununua maji, anarudi. Baada ya dakika 5 anaenda kukaa pale juu gorofani. Huyu anaweza kubadilisha kitu katika ulimwengu? Hawezi kubadilisha chochote. Hawezi. Huwezi kubadilisha chochote. Unajua ndio kuna madhehebu ambayo mpaka leo wao katika kuabudu wamepitiliza. Yaani wanakuwa wametulia kabisa. Hata kwenye sifa. Sasa wanafuata kanuni hii ya kwamba ukirukaruka zaidi unafanyaje? Lakini ni kwa sababu tunapitiliza. Biblia yenyewe inataka tuimbe sifa, tumwimbie Bwana sifa, turuke mbele zake. Lakini chochote kile zaidi ya hapo. Tunaimba nyimbo za kuabudu hapa. Unaona mtu mwingine yuko sijui anafanya, watu wako wanaongea. Yaani nyimbo za kuabudu, watu wako wanaongea mambo ya jana. Vipi ile ajali pale uliiona? Kweli? Nyimbo za kuabudu zinaimbwa hapa, watu wanaongea. Au anamgonga mwingine. Huyu mtu anakuja kupoteza muda katika ibada. Labda neema tu, Mungu anataka kufanya maajabu, amtumie mtumishi wake, basi kitu fulani kifanyike kwa sababu ya utukufu wa Mungu yeye mwenyewe. Vinginevyo hapana. Kwa hivi ukija kwenye ibada, msifu Mungu kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Usikumbuke ya kwamba sina fedha, sina chakula nyumbani. Usikumbuke ya kwamba kodi imeisha, kesho mwenye nyumba atakuja nitalipa nini. Hayo mwachie Bwana. Biblia inasema yeye ni mlango, yeye ndiye malisho.
Kwa sababu huwezi kuja mbele za mtu ambaye ana kila kitu hapo ukaanza kufikiria nauli, ukaanza kufikiria chakula, ukaanza kufikiria mchumba, sijui jana alikuacha. Sasa kuna mzuri zaidi ya Yesu? Simame. Na imeandikwa katika Isaya 54:5 ya kwamba muumba wako ni Mungu wako, mume wako. Sasa kama Yesu ni mume wako, oh, shida yako nini? Unakuja hapa mawazo mengi, hata hauchoti kile ambacho Bwana amekuandalia. Ningetamani watu wakifiki katika ibada watulie. Wakati wa kusifu wa kusifu, wakati wa kuabudu wa kuabudu, wakati wa kuomba kuomba. Seriously, kwa nidhamu ya kwamba nisipoteze hata dakika moja mbele za mfalme, mbele ya mfalme, kwa mbele za Mungu. Anakwenda kubadilisha kitu, yeye ni sekunde kitu kinabadilika. Lakini tunakuja tunafanya mchezo. Mnaweza mkaona mahali kama hapa. Mimi ninajua hata katika hii madhabahu wapi kuna nguvu ya Mungu. Kwamba nguvu ya Mungu iko wapi? Kama inasambaa inatokea wapi? Iko point ilipo. Sasa baada ya kuja kuchota, naye yuko hapa. Alianza kwa mfano wa hema la kukutania. Musa akamjengea mahala patakatifu na patakatifu patakatifu, akaweka na sanduku la agano ambacho kilikuwa na kiti cha rehema. Mara moja Mungu anashuka. Mungu alitaka kuambia wanadamu ya kwamba huwa anashuka katika madhabahu za kidunia, mahala kama hapa anashuka. Alitaka kutuaminisha hivyo, na ndivyo ilivyo. Sasa unakuja mahala ambapo Mungu anashuka, afu unafanya fanya mchezo huko. Haipasi umwangalie hata mchungaji, kwa sababu anamwakilisha tu Yesu, wala hana nguvu yoyote, hana mamlaka yoyote isipokuwa ile iliyotoka kwa Mungu. Lakini mfikirie Yesu kwamba hapa kipo kiti cha enzi cha Yesu, nimekuja kuchota. Haleluya. Hebu tumalize na andiko la Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11. Anza kusoma mstari wa 11. Nataka uone tu kwamba tunahitaji kuwa na utulivu. Utulivu gani? Utulivu wa moyo wakati wa sifa, utulivu wa akili wakati wa sifa, utulivu wa moyo, utulivu wa akili wakati wa kuabudu, ili kuweza kuisikia sauti ya Mungu, ili kuweza kuguswa na malaika.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Usimame mlimani mbele za Bwana ni kama kusimama kwenye madhabahu ya Mungu.
Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia.
Haleluya. Sauti ndogo ya utulivu. Waweza kusoma na kusoma, lakini nasema hivi, kwa ishara Mungu alituma malaika, kwa sababu upepo, tetemeko, moto ni viashiria vya nguvu ya Mungu, viashiria kwamba malaika wa Bwana wanashuka. Biblia inasema kabla ya Yesu kufufuka, kabla ya malaika kulivingirisha jiwe, kulikuwa na tetemeko. Kwa hivyo tetemeko liliashiria ya kwamba yuko malaika anashuka kufanya kitu. Kwa hivyo Biblia inasema Upepo, lakini Mungu hakuwamo kwa sababu ni kiashiria. Tetemeko, lakini Mungu hakuwemo ndani ya tetemeko. Moto, lakini Mungu hakuwemo ndani ya moto. Sasa baada ya yeye Eliya kuendelea kuabudu katika hali ya utulivu, ndio Bwana anasema na yeye. Haleluya. Ndio Bwana anasema na yeye. Rudia hapo, Rudia 13.
Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Amen. Ukiendelea pale utaona sasa Mungu anampa maelekezo. Nenda kampake mafuta Yehu. Nenda kampake mafuta Elisha, awe nabii katika nafasi yako. Lakini mstari wa 12 unatuambia ni kwa sababu alienda mbele za Bwana kwa ibada, kwa sifa na kuabudu katika hali ya utulivu. Na ni utulivu wa moyo, ni utulivu wa nafsi. Ndipo Mungu akaanza kusema naye. Kwa hivyo kama hauna utulivu katika sifa, katika kuabudu, mbingu haziwezi kufunguka. Hakuna malaika atatuma kwako, hakuna sauti utaisikia, hautaingia katika ulimwengu wa roho kubadilisha vitu. Natamani mtu mmoja aanze kufanya hivyo mbele za Bwana, aulizwe tatizo ni nini? Kwa nini unalia? Kwa nini umechoka? Na wewe useme kama ambavyo Eliya alisema, na Mungu abadilishe hali yako. Lakini unakutana na Mungu wapi? Bwana tusaidie. Amen. Ninakushukuru sana wewe ambaye umepata neema jioni ya leo kufika katika mafundisho haya. Tumejifunza kuhusu milango ama malango, ni sehemu ya kwanza, na tumeona ya kwamba kumbe kwa sadaka zetu tunaweza tukamgusa Mungu. Kwa imani tunaweza tukabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Lakini ikiwa tutaenda mbele za Bwana katika hali ya utulivu, katika kumwabudu Mungu, katika kusifu, Bwana anabadilisha vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo vinakuwa na manufaa katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kama kuna swali moja tu, karibu. Karibu Edson.
Haleluya.
Amina.
Asante askofu kwa somo zuri. Mi naomba unisaidie kuhusu imani, kwa sababu umefundisha kwamba yani kwa imani unaweza kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani kwa jinsi ya mwili au vilikuwa havionekani vikatokea. Sasa nikisoma labda uliosema kwamba habari ya Yesu kwamba aliwaambia wanafunzi kwamba ukiwa na imani punje ya haradali unaweza kuwaambia mlima huu ng'oka uende baharini.
Ndio.
Sasa mi naona kama hapa tunafundishwa sana kwa sababu kwa ajili ya imani. Jambo kuu ambalo nataka niulize ni kwamba kuna watu wengi ambao ni walemavu, kuna wengine unakuta labda ni vichaa, ni kama yule mtu ambaye alimkuta Yesu ng'ambo ya Gerasi, alikuwa na pepo wachafu. Sasa hawa watu wako wengi sana sehemu mbalimbali. Ukikuta labda ndo mwingine njiani kwenye mataa unakuta wengine walemavu, mwingine kipofu haoni. Sasa kwa mtu ambaye labda tuna imani, tunamwamini Yesu kwamba alisema mkiamini mtafanya zaidi ya haya ambayo nayafanya.
Ndio.
Sasa kama tunaamini, hivyo, kwa nini hawa watu wanazidi kuwa wengi? Na mtu mwenye imani kwa nini asiwasaidie? Naomba unisaidie kwa hili, kwani
Haleluya. Amina. Tunaongea kuhusu imani. Tunaita imani itendayo kazi. Imani ambayo inabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho na yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwanza ninataka kusisitiza ya kwamba imani yako ndio inayoweza kubadilisha maisha yako. Imani yako ndio inaweza kubadilisha maisha yako, hata ya kimwili na watu wakaona. Haleluya. Lakini naomba tusome Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Anauliza swali lake, kwa nini wapo vilema barabarani? Si wote wangetembea, eh? Kwa nini wapo vipofu? Okay, soma Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza wa pili. Mtu mwingine afungue Isaya 49:24.
Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Endelea.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Amina.
Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Amen. Inatosha tu. Unaweza kuendelea kusoma. Jambo la kwanza kwa kanisa, Mungu hatafanya kitu ikiwa utukufu hautarudi kwake. Usisahau hilo. Jambo la kwanza, Mungu hatafanya kitu chochote ikiwa utukufu hautamrudia. Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unamaanisha hivyo, ya kwamba mtu huyu ambaye alikuwa kipofu amekuwa hivyo ili watu wajue Mungu yupo, ana mamlaka juu ya uumbaji. Usisahau hili, katika huduma ni muhimu sana. Na sisi tuko kwenye huduma ni muhimu sana. Jinsi Mungu anavyofanya kazi ama nguvu ya Mungu sio kama Panado ambayo kila mtu anayeumwa kichwa anapewa ili afanyaje? Apone. No. Sawa, kuna swali nitakuja tu. Haleluya. Hilo ni la kwanza, bado sijamaliza. Nataka twende taratibu. Kwa hivi, ikiwa kuna wenye kansa, nimeombea mtu mwenye kansa akapona. Kuna mwenye ukimwi, nimeombea mtu mwenye ukimwi akapona. Sasa siwezi kuita watu wote wenye ukimwi Tanzania waje ili wapone. Siwezi kwenda pale Ocean Road, the Institute of Cancer, nikasema wote wenye kansa sasa, kwa sababu kinacholeta hayo ni dhambi. Dhambi ndiyo msingi. Na lile andiko la Isaya linasema hivi, wapo watu unaowaona ni vichaa. Biblia inasema ni wafungwa halali, yani wametaka kuwa vichaa. Hilo andiko mlishike sana, Isaya 49 mstari wa 24 utasoma mpaka chini.
Biblia inasema wapo watu ambao ni wafungwa halali. Yaani ni kichaa kwa sababu ametaka kuwa kichaa. Mtu ameenda labda kuzimu anatafuta mali, alafu wakampa masharti, alafu akapinda pinda, alafu ndo akawa vile. Huyo ni mfungwa halali. Sasa simama nikamwombe, au mtu yote akifanya hivyo hatafunguka, kwa sababu ni lazima yeye mwenyewe ndiye amtafute Mungu. Sijui kama tunaelewana sasa. Lazima yeye mwenyewe amtafute Mungu. Akimtafuta Mungu sasa kwa kichani shida sasa atakukumbuka. Lakini kuna watu wengine ambao wako katika hali za magonjwa na kuteseka kwa sababu yao wenyewe wamekuwa halali. Yaani hata ukisimama ukaombea, shetani anaenda mbele za Mungu, maana anaitwa mshtaki wetu, anasema Mungu, wewe ni Mungu wa haki, huyu alikuja kwangu mwenyewe na wewe ni wa haki, niachie basi. Kwa hivyo mpaka yule mtu achukue hatua yeye mwenyewe, amtafute Mungu. Sasa Mungu ndo atamtumia mtumishi wake ambaye aliweka ndani yake kalama ya uponyaji ama kalama ya miujiza, ili utukufu uende kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kama mie ni safi leo naenda mataa ya posta pale nakuta sijui vilema, naenda hospitali ya Muhimbili nakuta naomba watu wanapona, hautakuwa utukufu wa Mungu. Itaonekana kama kila kitu mwanadamu anaweza, si kweli? Na ndio maana hata hao mitume na manabii wengi tunawaita wa uongo, kwa sababu wanafanya vitu kinyume na neno la Mungu, na utukufu wanajitwalia wao. Haleluya. Hata Yesu yeye mwenyewe hakuwaombea vipofu wote na vilema, walikuwepo wengi wakati wa Yesu, lakini Bartimayo aliyesema anataka kufanyaje? Na Biblia inasema aliwaponya waliotaka kupona. Waliotaka kupona. Huo ni msingi. Amina. Waridi.
Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mwalimu, asante kwa somo lako zuri. Nilikuwa naomba nikuulize swali. Kuna mahali umetuambia kwamba kutoa sadaka au zaka au kitu chochote kile kwa Mungu ukiwa hujalizika, ina maana sadaka inakuwa yani kama umetupa, yani umepoteza.
Ndio.
Nilikuwa nataka unisaidie, naomba unisaidie kitabu.
Malaki, tusome Malaki, ni ile Malaki, the famous verse.
Nakumbuka
Malaki tusome, Freddy soma Malaki sura ya 3. Soma sura ya 3 mstari wa 10. Anza mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani, ilikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Haleluya. Kwanza tu hapo anasema sadaka inafungua nini? Inakuunganisha na Mungu. Mungu anakuona, Mungu anakusikia, Mungu anakuongezea ufahamu, Mungu anakupa afya, Mungu anakupa kila kitu ambacho utakihitaji. Endelea.
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Naam, kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake
Ndio. Endelea.
katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu,
Sikiliza. Maneno yenu yamekuwa magumu,
maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
asema Bwana.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Mungu analiambia kanisa la Boko, maneno yenu yamekuwa magumu mbele zangu.
Na kanisa la PMC Boko linamuuliza Bwana, tumesema maneno gani ambayo ni magumu? Sikia jibu la Yehova.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Haleluya. Ni hivi ya kwamba chochote unachokifanya alafu ukanungunika, ndio Biblia inasema. Yaani mnatoa sadaka, mnakuja kwenye ibada, chochote unachokifanya shambani mwa Bwana alafu ukanungunika, zero.